Kwa jina naitwa Emmanuel Joseph Mwapila, ni mwenyekiti wa chama cha wasiona mkoani Manyara, yani TLB, Tanzania League of the Blinds. Awali ya yote nashukuru tume, tukiwa wadau wa tume ya uchaguzi imekwenda kujibu kwa asilimia 95 ya majibu kwa watu wenye ulemavu, kwa maana imewekeza miundombinu wezeshi, hata mtu asiyeona anaweza kaingia kwenye mfumo akajisajili. Ikiwezekana vile zile fursa za kwenda kujiandikisha kule kwenye daftari zimetajwa. Hivyo ni fursa nzuri, tunashukuru tume kwa uwezo wao wote kutusaidia kutupa elimu hii, nasi tutakwenda kuchukua elimu hii tuwapelekee wenzetu. Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Tamari Slaa. Kwanza kabisa ninafurahi leo kukutanishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Nimepata mambo mengi katika mkutano huu kwa sababu kwanza kabisa sikutegemea kama nitapata elimu kiasi kwamba uwanda wa uelewa umekuwa mkubwa. Nimeweza kupata elimu kuhusu namna ya kurekebisha taarifa ambazo kwanza tuliojiandikisha kabla, namna ya kujiandikisha kwa upya na pia kwa watu wenye ulemavu. Kitu ambacho nimekipata kikubwa leo ni kwamba tumepata elimu. Kikubwa ni elimu. Pia kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuna uelewa navyo. Kwa muda huu tumepata uelewa mkubwa zaidi juu ya mambo ambayo tulikuwa hatuyaelewi. Lakini pia Tume imejitahidi kutoa sana elimu kwa wadau mbalimbali na namna ya kwenda kuelimisha jamii kuhusiana na kufanya utaratibu wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pia imetoa fursa, kama kuna jambo ambalo tulikuwa tuelewi, tumetoa dukuduku na maoni, tumepata kujibiwa. Kwa hiyo nashukuru. Mimi binafsi pia ya jambo hili nimelichukulia kwa ukubwa. Nilikuwa sielewi sana, lakini nimepata uelewa mkubwa. Kwa hiyo ninashukuru Tume kwa kufanya kikao hiki au mkutano huu mfupi ambao pia umetutoa mahali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tumepata uelewa zaidi. Wito wangu kwa wananchi wa Manyara ni kwamba watu wajitokeze kwa ajili ya kujiandikisha na pia kufanya marekebisho bila kuogopa, kwa sababu kama unaona huelewi, mtafute mdau au mtu yote ambaye atakuwa na uelewa atakuelekeza. Kwa hiyo tujitokeze, tusiogope, kwa sababu jambo hili linatuhusu sisi sote. Kwa hiyo tuungane kwa ajili ya uchaguzi bora.
Jina langu ni Linda Moseka, ni mhariri mkuu wa kituo cha Smile FM Radio hapa Babati, Manyara. Mimi binafsi nimefurahi sana kushiriki kikao hichi cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mimi kama mhariri moja kabisa tumepata maelekezo kutoka mamlaka husika na kusimamia vyema yale yote ambayo yanatakiwa kusimamiwa na kuwasilisha kwa wananchi. Lakini vile vile ambacho nimefurahi ni wanahabari kushirikishwa ama kupewa kipaumbele sana katika kufanikisha jambo hili la uchaguzi tunaotegemea mwakani. Lakini vile vile na kuhusiana na swala la maboresho ya daftari, maelekezo yametoka na naamini kabisa kupitia vituo vyetu vya radio tutaendelea kuwaelimisha wananchi, kwa sababu wananchi ndio wahusika wakubwa sana wa kufanya maamuzi katika jambo hili ambalo tunalitazamia hapa mbeleni. Na mimi kama mhariri nitoe wito ama rai kwa wananchi kuendelea kufuatilia vyombo vya habari, lakini vile vile kupata taarifa sahihi kwa mamlaka husika pasipo ile kusikia tu na kuweza kuchukua maamuzi ambayo hayatakiwi. Mimi niwaombe sana tujitokeze kwa ajili ya maboresho la daftari la wapiga kura hapo mwakani, lakini vile vile tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya kupata viongozi pia walio sahihi. Asante.